Sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. So here's another reason to stay tuned on my YouTube channel. And it has been 2 months of serving. I know you guys are craving for this show, alrighty? But I'm back. I'm back fully. Yeah, the last time I hosted it was a Bongo Jakabwana. So go and check out the video. Iko 300 views, alrighty? And congratulations to Jamesh TV family. We are at 1,000 subscriber. That's a good move. Alrighty. By the end of this year, you might not know. Your support might even make me to hit even 5,000 subscriber. Alrighty. Yes, mambo ni mengi. We don't want to discuss about it. Arsenali, mambo imefanyika. They take the league at the same time pia wamenyang'anywa Champions League. Mambo ni mengi. Yes, but here we make sure that we bring good vibes, alrighty? Real talent and of course, raw fact. On today's episode, I'm hosting a teenager, a youngster, alrighty? Rising star. That's the correct word to use, alrighty? Yes. And he's from the land of Embarambamba. Sijui ni mtoto wa Embarambamba nani, but he's a genius. Alrighty? Enos, umesema jina ni?
ENOBOY AKARHINO.
ENOBOY AKARHINO.
Yeah, Niko fiti.
Uko fiti? Uh-huh. This is the first time we are meeting.
Yeah.
Yeah. Welcome to Jamesh TV show. And tumekuona bro. Me, I personally have recognized your ambition, your talent. Nimekuona juzi you are about to release the song.
Yeah.
For those people ambao wanakuona for the first time, introduce yourself kindly.
Yeah. Kwa majina ni ENOBOY AKARHINO.
Uh-huh.
Hiyo ndio iko kwa all platforms.
Mhm.
ENOBOY AKARHINO hadi YouTube.
ENOBOY AKARHINO. Uh-huh.
Yeah.
Is it your ni jina yako kamili?
Jina yangu kamili yenye nilipewa na mzazi ni Enoch.
Uh-huh.
Enoch Nyangaga.
Enoch Nyangaga.
Yeah.
Wewe ni Mkisii?
Mimi ni Mkisii. Yeah.
So you are the son to Embarambamba.
Eh, tumetoka hapo around, yeah.
Mnatoka hapa around.
Eh, namjua.
Unamjua vizuri? Oh, okay. Mbona Akarhino? Mbona ujiweke jina Akarhino?
Yeah, Akarhino.
Mm.
Akarhino hiyo tu ni jina yenye nilijipea.
Inamaanisha nini? Hiyo jina inamaanisha nini?
Akarhino.
Eh.
So ilikuwa hivi.
Mm.
Nilikuwa nasikia mtu anaitwa Simba kama kama Dangote mwenyewe.
Mhm. Kama Dangote. Mhm.
Mwingine anajiita Tembo.
Mhm.
Sasa mi nikasema nikijiita Rhino haita sound poa.
Mhm. Mhm. Ita sound poa.
Nikasema acha niweke Akarhino.
Mhm.
Sasa ndo ikakuja hiyo ikaleta Akarhino.
Okay.
Yeah.
Ulianza muziki lini?
Muziki nimeanza
Maanake unakaa mdogo sana. You look like uko 16 years old.
nilianza nikiwa high school.
Ukiwa high school.
Yeah.
Aha. Okay, unapiga ngoma ya aina gani?
Mi niko napiga yote lakini for now nafanya Gusii Urban music.
Aha. Guzi hapa.
Eh, Gusii Urban music.
Hapa.
Tunaimba local.
Unaimba local.
Eh, lugha yetu sasa.
Lugha yenu sasa. Ehe.
Lakini pia naweza fanya bongo yote nachapa.
Eh. Ehe. Hii kuimba ilikuja kujaje? When was the first time ulisema kumbe mimi pia naweza kuwa musician? Siku ya kwanza ilikuwaje?
Tukiwa church.
Mkiwa church?
Eh, mi nilikuwa naimbanga church.
Mhm.
Nilikuwa naimba church, choir.
Mhm. Mhm.
Hiyo youth.
Mhm. Oh, sorry.
Yeah.
Ulikuwa unaimba kwa youth, kwa kanisa. So hii talanta yako imeanzia kwa kanisa exactly.
Mm. Hiyo ilianza huko.
Ah. Na mbona ukaamua sasa ukuje secular? Mbona ungeimba gospel?
Mm. Saa inalingana
Mhm.
mtu umeanzia aje ama ama unataka Most watu wanapenda nini, unaangalia hiyo kitu sasa.
Eh, si umeanzia church. Mm. Mm.
Tuseme ati si ati ni siwezi imba ya church, bado naimba juu God ndiye ametuweka, tunapumua na hatulipii chochote.
Unakaa umeogopa ogopa kiasi. I want you to give us the introduction now. Kwa ngoma yote tupatie acapella.
Hii ni ndio naenda kurelease
Oh, una release. Watu waitegee lini?
on Tuesday on 2nd saa 4.
22nd ama second?
Second.
Second June.
Second, yeah.
Tupatie acapella.
Nabeire ngokorora baba oyo ne Sara chindoto botambo kong'ichera kero ngorara tari borimo ngokwana e baba ningwanchete sana obuya bwago nintera tibokoera e baba bwerina sana ayonyore ayonyore eririoka riswali ngoborinje birabora renda yenosoke enaye bwekoro mwanchi muitegee yatoka hiyo.
He's singing well exactly. I don't know where Embarambamba anatoanga mistari zake. Mi najua hii Embarambamba akipata hii mistari atashangaa sana. Itamhit, ataiba hizi mistari. Anyway, waitegee Tuesday. Ehe. Ni watu gani? Ehe. So umesema ni
Najitazama mimi.
wewe mwenyewe unajitazama, unajiaminia.
Najiaminia.
Aha. Okay. Au angalii mtu yote mwenye anakumenta, ni wewe mwenyewe unajimenta. Okay. Alrighty. So far hii muziki unataka ikufikishe wapi? Wewe kama Akarhino. Hii muziki unataka ikufikisha pahali utasema yenyewe mimi sasa ni Akarhino, watu wananijua.
Hii muziki siwezi sema mahali nataka inifikishe, lakini mi nataka tu ni support nifike huko juu na nisiwahi rudi huko tena chini.
Wakusupport uende mbali na ushairudi.
Niende kabisa.
Tukutupe huko kabisa. Aha. Alrighty. Unafanana Otile Brown na we ni young kwa hii industry. Challenges gani zenye umepitia sasa kwa hii muda yenye umeanza?
Challenge ni capital.
Ngoja, mtu ashai kuambia unafanana Otile Brown ama msanii yote?
Nasemanga
Unasikia aje? Unasikia aje mtu akikulinganisha na msanii fulani?
nasikia tu fiti.
Ehe. So ni capital?
Pesa ya kwenda studio most inakuanga shida.
Ehe. Ehe.
So unapata hauna pesa, unaenda una struggle, unatafuta pesa ndo uende kurekodi.
Ehe.
Yeah.
Una date, uko na demu?
Hapo
Eh. Ah, ni ngumu aje? Unasema uko biloko hivi wa dem scam. Mapenzi ama madem? Oh, ni scam. Okay. Alright. Whatever it is. So, umesema una release ngoma Tuesday.
yeah.
Hii ngoma umesema ni ya mapenzi. Ehe. Hizi mistari zako unaziandika aje? Style yako ya music unaweza describe aje? Okay, style yako ya ngoma unaweza describe aje?
Tuseme nimechoose title ya kuandika song, tuseme ni kusifu dem. Ya si ati like hufai, like kama wewe ni msanii hufai kufikiria mahali uko, unafikiria hapa hapa hapa, nafaa unafikiria unaenda nje, unafikiria, unatoa maidea, una note chini.
Nje ya box.
Like sasa hii kuandika is like una imagine sasa kuna dem fulani nimeona hivi ako hivi na hivi, so hiyo
Hiyo ndo na draw.
Una imagine, una imagine sasa hivi.
Oh. Sasa wewe umeamua utaimba Kikisii na ni wimbo ya mapenzi. Mbona uamue uimbe Kisii? Mbona usiimbe kwa Kiswahili? Kama uimbe kama wakina Diamond nini nini. Huoni kama watu wengi wanasikiza Kiswahili kuliko kwa Kikisii?
Unaenda mahali watu wanapenda.
Aha. Na si watu wanapenda Kiswahili.
Ingekuwa najua wanapenda Kiswahili, lakini watu wakisema, ukisikiza, ukitoa, tuseme umetoa song ya bongo ya Swahili na watu waikose kuipokea vizuri, sawa, na uende studio uimbe your song local language yenu, alafu watu waipokee vizuri.
Oh, local language.
So we utaenda wapi? Kama ingekuwa ni wewe, utafanya wapi?
Ndaenda kwa local.
Ya, sasa.
Okay. That's a good idea. So unataka uipige hadi lini? Kuna siku utakuja uchange? Inategemea. Anyway, this has been our guest. Watu wakupate wapi?
YouTube najiita ENOBOY.
Toa sauti, toa sauti.
YouTube najiita ENOBOY AKARHINO. Facebook ni hivyo, ni jina hiyo hiyo tu.
Facebook nini?
Hadi
AKARHINO Enoch.
TikTok.
Okay. Alrighty. Unaweza ambia aje wale mafans wenye wanakupenda ama usiku kwa Kisii, hata unaweza zungumza kwa lugha ya nyumbani.
Nimbanchete mono.
Alafu ukimalizia waambie wa follow Jamesh TV.
Nimbanchete mono bari mwensi mogonfuatilia, chifan, na bari bonsi mogosapoti omosiki one.
Kusema napenda Wakisii. Mi niambie kwa hiyo lugha yenu sasa. Nataka niambie napenda Wakisii.
Ning'anchete Abagusii.
Ninganchete Abagusii. Nimesema vizuri?
Ning'anchete Abagusii.
Ninganchete.
Ning'anchete.
Ning'anchete.
Abagusii.
Ning'anchete Abagusii.
Yeah.
Ning'anchete Abagusii. Thank you so much for following, for subscribing, for liking and sharing. Remember, this is your number one online channel, alrighty? Tunakimbia mbio sana. We are 1,000 subscriber heading to 2,000. At the end of this year, manze jo, will be hitting 5,000 subscriber. Remember to like, share and pia to follow msanii. Sawa sawa, watu wa Kisii, this is your boy. Fanya ile kitu. Sawa sawa. See you in the next video. We out.